Naam, na kukaribisha katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Italia ambapo klabu za Juventus na AC Milan zitakuwa timu za kwanza kurejea uwanjani nchini Italia baada ya michezo ya soka kusimama kwa muda, ambapo mchezo huo ni wa pili wa nusu fainali ya kombe la Coppa Italia. Soka la nchini Italia lilikuwa limesimama toka Machi 9 kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Penalti ya Cristiano Ronaldo iliyozua utata katika dakika za mwisho kwa klabu yake ya Juve ilifanya mchezo huo wa kwanza kumalizika kwa goli 1-1 hapo Februari 13. Fainali ya kombe hilo imepangwa kufanyika hapo Juni 17, ikiwa ni siku 3 kabla ya kuanza kwa ligi ya Serie A. Napoli inaongoza kwa kuifunga Inter Milan goli 1-0 katika nusu fainali ya pili katika mchezo wa nusu fainali utakaofanyika siku ya Jumamosi. Inaelezwa utakuwa ni mchezo wa pili utakaoamua ni nani atasonga mbele kwenda fainali. Michezo yote hiyo itapigwa bila ya mashabiki kuwepo uwanjani licha ya shirikisho la soka nchini Italia kueleza kwamba kuna matumaini ya mashabiki wachache kuruhusiwa kushuhudia michezo kabla ya kumalizika kwa msimu wa sasa wa ligi. Waandaaji wa michezo ya Olimpiki ya Tokyo leo wamesema kwamba wamefanikiwa kupitishwa kwa karibu asilimia 80 ya sehemu zitakazotumiwa kwa michezo ya Olimpiki na vituo vitakavyotumika kwa michezo hiyo hapo mwakani. Akiongea nje ya mkutano wa bodi ya watendaji wa Tokyo 2020 leo hii, Rais Yoshiro Mori pia alieleza mabadiliko yanayotakiwa kufanyika ya sehemu ambazo zilikuwa tayari zimeombwa. Mapema wiki hii waandaaji walisema kwamba wanataka kurahisisha kwa michezo ya mwakani ambapo imeahirishwa ili kupunguza gharama. Makadirio ya Japani yanaeleza kwamba kuahirishwa kwa michezo kungegharimu kati ya dola bilioni 2 mpaka bilioni 6, ambapo gharama hizo zingelipwa na wananchi walipa kodi wa Japan. Lakini mpaka sasa haijajulikana ni namna gani ama eneo gani litajumuishwa katika kupunguzwa kwa gharama hizo, na mpaka sasa inaonekana hakutakuwa na mpango wowote mpaka pale tathmini ya mwelekeo wa virusi vya korona utakapofahamika na juhudi ambazo Tokyo itazichukua kuwekwa bayana. Ligi ya soka ya Uhispania imerejea baada ya kusimama kwa sababu ya janga la virusi vya korona na kuwa ligi nyingine kubwa barani Ulaya kurejea baada ya Bundesliga ya Ujerumani. Katika mchezo wake wa kwanza, Sevilla imejivunia karamu ya magoli 2-0 dhidi ya mahasimu wao Real Betis, ukiwa ni mchezo wa kwanza baada ya ligi kusimama kwa muda wa miezi 3 na kuwa ni mfano wa ligi ya pili kati ya ligi kubwa tano za barani Ulaya. Ligi ya Ujerumani Bundesliga yenyewe ilirejea hapo Mei 16 na mtindo unaotumiwa wa ligi zote mpaka sasa ni kutoruhusu mashabiki kuingia uwanjani na kuleta hali ya utofauti kwa mchezo huo wa mahasimu wa La Liga, ambapo kwa kawaida huwa na mashabiki wengi wenye kutambiana kutokana na uhasimu wa vilabu vya Sevilla na Real Betis. Mara ya mwisho kwa mchezo wa La Liga kuchezwa ilikuwa ni Machi 10 mwaka huu baada ya janga la kiafya la virusi vya korona kusimamisha karibu shughuli zote za kimichezo duniani. Na bingwa mara sita wa dunia wa mashindano ya magari ya Formula 1 Lewis Hamilton na dereva mwenzake kutoka timu ya Mercedes Valtteri Bottas watarejea uwanjani wiki ijayo na kutumia siku 2 katika kituo cha kupimia virusi vya korona cha Silverstone, ikiwa ni kanuni iliyowekwa kabla ya kurejea kwenye mashindano ambayo yalisimama kutokana na janga la virusi vya korona. Kurejea kwa msimu wa Formula 1 kutaanza kwa mbio mbili bila ya mashabiki kuwepo uwanjani nchini Australia hapo Julai 5 mpaka Julai 12 na kufuatiwa na mbio sita nyingine barani Ulaya. Formula 1 inaeleza kwamba inatarajia kuwa na mbio kati ya 15 na 18 kwa ujumla, ambapo msimu unatarajiwa kumalizika hapo mwezi Desemba. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.